Juzi hivi nilikuwa nikisikiliza mawaidha katika msikiti fulani, na nikamsikia mtoaji wa mawaidha hayo akitafsiri aya ya 11 ya surati Saf kama ifuatavyo. Akasema, kuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuingia katika jihadi kwa kutoa mali na nafsi zenu, kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Baadaye shekhe akasema, wakati wa masahaba neno kwa nafsi zenu ilikuwa kwenda vitani kupigana jihadi na makafiri, lakini akasema kuwa wakati huu neno hilo kwa nafsi zenu lina maana ya kuizuia nafsi isiingie katika maovu. Pia lina maana ya kupambana na makafiri katika mbinu mpya za kuwatoa Waislamu katika dini yao, mbinu za kikafiri, mbinu za kifikra, na sio kupigana nao vita vya silaha kama vile panga, bunduki au mzinga, kwani vita vya jihadi vya aina hiyo kwa sasa hakuna tena, vimekwisha. Suala langu liko hapa, anasema muulizaji baada ya maelezo hayo. Je, kuna hadithi yoyote ya Mtume iliyoashiria au kueleza kuwa itakapofika zama fulani basi Waislamu waache kutumia silaha hizo, kwani aina hiyo ya jihadi itakuwa imekwisha? Pia niliwahi kusikia hadithi ya Mtume kwamba Waislamu itafika zama watapambana na Mayahudi ambapo hata jabali litasema, ewe Muislamu, njoo umpige Yahudi amejificha nyuma yangu, nyuma ya jabali. Sasa je, hadithi hiyo ni uongo na uzushi tu? Na kama hadithi hiyo ni kweli, basi hii tafsiri au dhana ya kusema hakuna tena vita vya jihadi vya silaha itakuwa sahihi? Naomba uweke wazi suala hili ili nipate msimamo sahihi. Muulizaji inaonekana msomi kwa kiasi fulani au mfuatiliaji wa darsa, maana anaweka kumbukumbu nzuri sana, alichokisikia anakihifadhi na anaweza kukisimulia. Sasa wapi kasikia jambo na wapi analiuliza jambo ni jambo tofauti. Almafrudh ilikuwa inavyoelekea kasa kule alikosikia, alikuwa amuulize shekhi yule na kumfahamisha ile hadithi ambayo kuna kitu kadha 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 kitatokezea katika akhiri zamani, mpaka jabali kusema kwamba nyuma yangu kuna Yahudi, njoo muue. Ilikuwa moja kwa moja amuulize msemaji, wewe unasema jihadi hii imekwisha, na mbona mnatubabaisha jamaa? Mbona huku kuna hadithi ya Mtume isemayo kadha kadha kadha? Almafrudh ilikuwa swala hili kutupiwa yule aliyesema, na halafu atizame katika hadithi ile atajibu nini. Lakini kwa kiu ulionayo muulizaji, kwa kunichagua mimi kuniletea swala hili, basi ninaheshimu vile vile jitihada yako uliyoifanya, nami ninasaidia kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, ninakusaidia hili. Vita katika Uislamu vya kupambana na makafiri, kunyamaza kwake Ni hapa kwenye aya ya Qur'ani, faqatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitna, mpaka isiwepo tena kuteswa mtu kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya imani yake. Wakati wowote ikiwepo duniani kuhangaishwa mtu kwa ajili ya dini yake, kwa ajili ya itikadi yake, itabidi mapambano bado yanaendelea. Na si kweli kwamba jihadi hiyo imekwisha ya silaha, iliyobakia sasa ni mapambano ya kifikra, kuizuia nafsi yako. Hii kwa upande wangu mimi nakuambia kwamba si kweli, lakini zidi kuuliza zaidi, kwa sababu wa fautu kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye elimu kuna mwingine kamzidi. Mimi nilivyoiona Qur'ani naiona vita bado vipo vinaendelea, madhali jambo la kuteswa watu kwa ajili ya dini yao lipo. Watajipima wao uwezo wao, kama wanao, itabidi wapambane tu kuondosha dhuluma ile. Jihadi imekuja kwa sababu hii, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, pametolewa ruhusa watu waliopigwa wapigane kwa sababu wao wamedhulumiwa, wanapigwa bure kwa sababu ya itikadi yao wenyewe. Na Mwenyezi Mungu atakuonyesha wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, Mwenyezi Mungu juu ya kuwanusuru wao anao uwezo kamili. Sasa piganeni. Jihadi hiyo ingalipo kwa nasi za aya na kwa nasi za hadithi za Mtume. Kwa upande wa aya ni kama hivyo, na kwa upande wa nasi za hadithi za Mtume ni kama ifuatavyo. Mtume anasema la hijrata baada al-fathi, hakuna tena ibada ya kuhajir kutoka Makkah al-Mukarrama, mtu kuwa anakimbia mateso ya dini, hakuna, kwa sababu Maka imeshakuwa ni katika nchi au taifa la Kiislamu, hutopata tabu pale kwa ajili ya kumwabudu Mola wako. Ibada ya hijra, asiyakasema mtu kwamba nakwenda zangu Madina au pahala pengine kwa sababu Maka pana ukafiri, Maka tunachinjwa ovyo kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya hivi. La hijrata, Mtume amekataa kabisa, basi hakuna tena ibada ya hijra min Makkata liannaha sarat dara islami, kwa sababu shakuwa mji wa Kiislamu. Akaendelea katika hadithi hiyo akasema, walakin, lakini liliyopo jihadun wa niyya, kilichopo ni jihadi kinaendelea, hijra ndiyo basi, na hijra yenyewe kutoka pale Maka ama pahala pengine, kama mateso kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yataendelea kuwepo. Ikiwa watu hawajiwezi, nguvu hawana, basi na wakimbie pahala pale, wakatafute katika eneo watakaloweza kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa uhuru wa kuabudu. Lililobaki linaendelea jihadun wa nia, ni jihadi na nia. Wa idha stunfirtum, Mtume akaendelea kusema, na mtakapotakiwa kutoka kwenda vitani, fanfiru, nendeni huku mkiwa mnaweka nia yenu nzuri. Ikiwa mnakwenda kwa ajili ya kuonekana shujaa, umejifilisi. Ikiwa utakwenda katika jihadi ili kuonyesha watu, umejifilisi. Ikiwa utakwenda vitani kwa ajili ya moyo ulionao, hamaki ulizonazo, umejifilisi. Hakikisha nia yako ni kuinua jina la Mwenyezi Mungu liwe juu na ukafiri uwe chini. Jihadi inaendelea bado. Labda aliyezungumza hivyo anajiogopea nafsi yake. Endapo atathibitisha jihadi inaendelea, anajiogopea nafsi yake ya kwamba ataambiwa labda ni mfuasi huyo wa kikundi cha Al-Qaida. Anajiogopea kimbalimbali mwapaa. Na Mtume alipoulizwa anaweza Muislamu kuwa moga na akawa muumini bado, alijibu naam, anaweza mtu kuwa muumini na woga wake alionao. Kwa hivyo pengine uoga umemwandama, Uoga umemtawalia, anaogopa kusema kwamba jihadi ya silaha bado ingalipo, asije akaambiwa huyo huyo mfuasi Alqaida huyo, hao wanawachochea vijana wetu hao wapate kupiga. Ile ilikuwa ni kubainisha ukweli ulivyo. Jihadi ingalipo na haitofutika jihadi ila an takuma saa. Hii namsaidia tu muulizaji kwa kuwa kanichagua na mie suala hili kuniletea, lakini almafrudh inavyoelekea msomaji muulizaji ni msomi anaofuatilia mambo, ana kumbukumbu nzuri. Almafrudhu ilikuwa ni kwamba ampe dalili msemaji, mbona umesema hivi na hali ya kuwa mambo yako hivi. Lakini kwa upande wangu nasaidia kwa kiasi kama hicho.